Naona sasa mmependa movie za Kinigeria pia. Sasa kusema kweli nilikuwa sijawahi kuzifikiria kwamba nitawaletea movie kama hizi za Kinigeria. Sasa kwa sababu mmezipenda na mmezikubali, nitakachokifanya nitakuwa ninawachanganyia Kinigeria kidogo, Kiingereza kidogo na Korea kwa sana, kwa sababu zote mnazipenda au vipi? Basi twenzetu na part 2 ya hii filamu. Kama haujaangalia part 1 ya hii filamu, basi angalia kwanza hiyo, alafu tuendelee na part 2 yake sasa, au vipi? Basi part 2 inaanzia pale pale ambapo part 1 ilikuwa imeishia. Kijana amepishana na yule demu bwana. Demu yeye amemfuata nyumbani kwao na yeye amemfuata demu nyumbani kwao. Patamu hapo au vipi? Sasa TK alivyofika pale akakutana na mlinzi. Mlinzi akaanza kumzingua bwana. Akaanza kumzingua. Lakini muda huo mnakumbuka yule rafiki yake na Amanda alikuwa amejificha ndani akipretend kuwa yeye ndo Amanda, naye akawa amepata chance ya kutoroka. Sasa muda huo ambao TK ndo anafanyaje? Anabishana na mlinzi. Lakini upande wa pili tunaona Amanda akiwa na rafiki yake sasa wanapambana kwenda kumtafuta bwana TK. Na rafiki yake anamwambia, wewe kweli kwa nini unamhangaikia huyu kijana? Akasema mimi kwa kweli nimempenda sana na aliumia kwa ajili ya kuokoa maisha yangu, lazima niende nikafanyeje? Nikamuone. Lakini huku shuleni sasa, shule ya kimaskini ile, tunamuona Simi pamoja na Amal na rafiki yao mwingine wakiwa wako pamoja, na walifurahi sana kwa sababu Amanda ameshaondoka na hatakuwepo shuleni kwao tena, na Simi atammiliki TK peke yake. Lakini hajamuona bwana Simi shuleni karibu siku nzima. Basi Simi akatoka na kwenda kumuuliza Dogo T, oya TK yuko wapi? Jamaa akasema mimi sifahamu bwana. Lakini muda huo huo Amanda akaingia darasani akiwa ametinga combat za nyumbani, sio za ki wanafunzi tena za ile shule, kwa sababu sasa hivi sio mwanafunzi tena wa shule. Walimshangaa vibaya mno, na Simi akamfuata, kwa sababu yako wewe mpuuzi Amanda, umefanya TK aende hospitalini na ameumizwa vibaya. Akamwambia hebu rudi kwenye shule yako, kwa nini unakuja kwenye shule yetu na kutusumbua? Achana na TK. Dogo T akamtoa Amanda nje na akamwambia sikiliza wewe, kama unataka kujua TK yuko wapi, nipe kitu kwanza ndo nitakupa habari. Akampa mkwanja pale, alafu akamwambia TK yuko nyumbani kwao. Na leo ameamua asije shuleni. Akachukua simu yake pale na kumpa directions kwamba TK yuko wapi. Sasa bwana TK kule nyumbani kwa kina Amanda akaendelea kukaa pale pale getini akizinguana na mlinzi, na Henry akawa amefika akiwa na mkewe. Akamuuliza, oya unafanya nini hapa na kwa nini hujaenda shuleni? TK akasema nimekuja hapa kuja kumpa taarifa Amanda kwamba namshukuru Mungu niko sawa, tangu nimepata ile ajali ya siku ile. Jamaa akawa amekasirika, lakini mkewe akamwambia mwache bwana. Amekuja kumwambia mwenzie, walikuwa wanasoma wote. Sasa upande wa pili shuleni kule, Simi pamoja na rafiki yake wakamfuata bwana nani? Bwana Dogo T na kummind kwamba oya, ulikuwa kwa nini umeamua kwenda kumpa taarifa Amanda ambazo hazifai? Akamwambia bwana acheni na mimi bwana, akasepa. Lakini Amanda kama amefika mtaa wa kina TK, oya kabla hajakaa sawa uswahilini kukamfundisha bwana. Huyu kachukua simu yake, yule kachomoka na pochi yake dogo bwana. Akabaki anashangaa pale, haelewi afanye nini. Lakini muda huo huo hawa wajinga wanatuchezea kama telenovela vile. Eti Amanda ile anawakimbiza wezi, TK naye ndo anatokea. Wauni hawa puuzi kweli. Wanapishana tena yani kwamba hawaonani bwana. Sasa bwana Heli alivyoenda chumbani kwa Amanda kumcheki, akakuta mtoto wake hayupo bwana. Akamfuata mlinzi na kumwambia, oya Amanda yuko wapi? Akamwambia yuko huko ndani, mbona marafiki zake walikuja hapa akawa amewaaga na nini, lakini alikuwa popo ndani. Akamwambia acha ujinga wewe mpuzi, Haujui kwamba hawa ni vijana wamekudanganya, wamekuchezea hapo, wameondoka. Bi mkubwa akawa anampigia Amanda, lakini simu yake ikawa hapatikani muda huo, kwa sababu simu yake ilikuwa imeibiwa, unajua. Sasa Henry na mkewe wakatoka na kwenda kwa rafiki yake Amanda kwenda kumuulizia vipi rafiki yenu? Akasema kusema kweli mimi nimemsaidia ili aweze kutoroka aende kumuona TK kwa sababu alikuwa ananisumbua sana. Baadaye Henry na mkewe wakaenda mpaka shuleni, ile shule ya Uswahilini kwa principal kwenda kumtafuta Amanda, lakini Amanda hakuwepo. Lakini Dogo T alivyobanwa akawaambia kwamba bwana Amanda ameenda nyumbani kwa kina TK. Akawaandikia pale address ya kwa kina TK nini ili waende. Lakini Simi akasema mimi napajua nyumbani kwao, naomba niwapeleke bwana. Dogo T akasema hii yashakuwa makubwa, huyu naye anapenda kukuza mambo bwana. Basi wakaenda naye nini akiwa amekaa nyuma kwenye gari mpaka kufika nyumbani kwa kina nani? Kwa kina TK. Wakakutana na mama yake TK. Wakaanza kumzingua pale. Akasema hebu niacheni nyie wapuzi. Mnanijua mimi? Huku ni uswahilini kwetu sisi tumekulia huku. Sasa nyie mnavyokuja kuja hivi mnakujaje? Pia wewe mwanamke, Mimi nimekuja kumtafuta mtoto wangu. Akamfokea vibaya. Bi mkubwa akakasirika bwana, akasema wewe sikiliza kwanza, umekuja nyumbani kwangu unamtafuta mwanao na unafoka foka kama ng'ombe dume anayetaka kujifungua. Kwenu hakuna watu wazima? Hamna heshima kwenu. Akamwambia sijamuona huyo mtoto wenu Amanda na wala mwanangu hayupo hapa. Bi mkubwa akatoa simu yake na kumtwangia TK. TK yuko wapi? Na Amanda yuko wapi? Akasema kwa kweli sijui mimi. Sasa TK mdau alikuwa na rafiki yake, akajua ndio wamemficha Amanda bwana. Akasema naomba uniambie Amanda yuko wapi. Akamkaba bwana. Akampeleka kwa rafiki yake anaitwa Emeka. Akasema hebu kwanza tumuulize yeye, inawezekana akaa anajua. Lakini alipofika kule washikaji wakasema wewe sikiliza mwanangu, sisi hatujamteka, tulipanga tu kumteka kipindi kile tukiwa shule. Lakini tunaomba utusamee rafiki yetu, tulikupiga tukiwa shule na nini, lakini utusamee mwanangu. Jamaa akasepa, akawaacha wale washikaji zake pale. Sasa Amanda kama amewakuta wale wezi, lakini wakawa wamemweka chini. Hakuweza kufanya lolote pale. Wakawa wameondoka na vitu vyake, wamemwacha na watu wengine. Lakini bahati nzuri King Harid akawa ametokea pale, yule ambaye alikuwa mwalimu akafukuzwa, akamuokoa Amanda. Akasema nimekuja huku kwa jiko kumtafuta bwana TK. Sasa bwana, kurudi nyumbani kwa kina TK, Simi akamuita Henry pembeni akamwambia sikiliza, usimruhusu tena Amanda kuja maeneo haya. Huku wanaua watu. Huku Uswahilini wanaua mtoto tena kama yule, wakimuona anadekadeka vile wanamuua chap. Lengo lake tu udemu asimkaribie nani? TK wake. Muhuni huyu. Bwana, muda huo huo TK akawa ametokea bwana, na Heli akaanza kumuuliza maswali, mwanangu yuko wapi? Lakini kabla hajajibu Amanda akawa ametokea naye upande wa pili. Oya, kama picha la Kihindi, Amanda anakimbia kwa mgandisho, huku naye dogo TK naye anakimbia kwa mgandisho, wanafuatana bwana. Wakakimbiana, wakakimbiana, wakakimbiana mbele ya baba yake na mbele ya mama yake huyu TK, wakakumbatiana bwana. Simi alichanganyikiwa kuona hao wawili wanakumbatiana mbele yake kiasi kile. Kabla hajaendelea pale kukumbatiana, mama yake TK akamchukua na kuingia ndani ndani na kufunga geti. Acha upuuzi wewe. Akamwacha Simi pale anashangaa shangaa tu anabung'aa. Henry akamshukuru sana King Khalid kwa kumuokoa Amanda na akamtandika pale na misimbazi kadhaa nini. Na wakiwa kwenye gari sasa, Amanda akamuomba msamaha baba yake na baadaye wakafika nyumbani. Sasa Amanda aliporudi nyumbani akasema kwanza, kuanzia leo mimi sitaki kula. Akagoma kula bwana. Kuanzia asubuhi ajala na usiku ule mama yake anampelekea msosi akula. Lakini ilipofika saa 8 saa 9 hivi makenchi yameisha. Amehesabu mpaka amekoma kudadeka, akachomoka na kwenda jikoni kwenda kutafuta msosi bwana. Akaanza kubuya msosi huko bwana. Mama yake akawa amekuja pale ameshika mwamvuli hata anataka kupiga mwizi, alijua kuna mwizi. Wanawake ni wajinga, hawezi amini. Tena amekuja na mwamvuli kupiga mwizi kweli. Upande wa pili TK mama yake akawa anaongea naye kistaarabu na kumwambia, mwanangu, yule mtoto ni wa kitajiri, humwezi wewe wakishua yule. Achana nao hayo mambo. Akasema mama bwana, mimi nimependa bwana. Lakini upande wa pili sasa tunaona marafiki zake na Amanda wamekuja, na baba yake alivyosikia story anazopiga akasema, mwanangu hafai kuwa na marafiki hawa. Lakini upande wa pili kule shuleni Henry akawa amemsaidia bwana Khalid kurudi shuleni kama mwalimu, na yule rafiki yake akapewa kazi ya kuangalia mazingira bwana, yule waliomsaidia kumuokoa Amanda bwana, kwa sababu Henry akawa amewafanyia mpango. Sasa Simi alikuwa na wivu sana kwa lile tukio lilotokea. Marafiki zake akawa amemwambia huu ndo wakati wako wewe wa kumteka TK kwa sababu Amanda hayupo. Lakini alivyoenda kumjaribu TK, TK akamind bwana, na Simi akawa amemind, amewakasirika hadi marafiki zake. Sasa bwana, upande wa pili tunamwona Amanda naye anarudi shuleni kwake na baba yake amempeleka akamwambia, sikiliza, naomba utafute marafiki wapya, wale marafiki zako achana nao, lakini hakikisha sio watoto wa kiume. Amanda akasema ndio baba, nimekuelewa. Lakini alipoingia tu maeneo ya shuleni akakutana uso kwa sura na kijana mmoja mtanashati mbaya anaitwa Jaden. Lakini Amanda baadaye akakutana na wale marafiki zake, walikuwa wamefurahi sana kumuona rafiki yao amerudi kwenye shule yao ya siku zote. Lakini pia walikuwa wana biashara moja hivyo walitakiwa kufanya. Kuna msichana mmoja ambaye alikuwa anawaonea pale shuleni, yule ambaye walimtandika mara ya mwisho hadi wakafukuzwa shule, wakapewa suspension. Lakini Amanda akasema sikizeni, mwacheni yule, yule alishatuletea matatizo, mimi mpaka nikaenda kukutana na matatizo mengine huko mbele wa safari. Lakini marafiki zake wakasema hapana, hatuwezi tukamwacha salama yule. Sasa bwana TK akiwa shuleni akawasikia teacher King Harid pamoja na yule mwenzie waliopewa kazi shuleni, na aliwasikia wakiwa wanasema kwamba wataenda nyumbani kwa nani? Kwa Henry kwenda kumshukuru kwa kuwasaidia wapate kazi bwana. Sasa akaamua kuwatuma wapeleke ujumbe Kwa nani? Kwa Amanda. Kwa sababu yeye alivyoenda kwa Henry alishindwa kupita kwa walinzi na Henry alimfukuza na kumkimbiza vibaya. Lakini shuleni kwa kina Amanda kuna posters zilikuwa zimebandikwa kumtukana yule msichana yule ambaye alikuwa na ugomvi naye, na wakawa wameitwa ofisini kwa principal. Wale wasichana waligoma kama sio wao waliofanya ile tukio, na walivyotoka nje Amanda akamwambia, hivi nyie kwa nini mmeamua kufanya vile? Wakasema bwana, hebu achana na sisi bwana, kwani tumekamatwa? Lakini wale washikaji wawili walivyofika nyumbani kwa Henry kumshukuru sasa, wakawa wameleta wine na nini, alafu wakampa zawadi, ani mzigo wake nani? Amanda, kwa kuficha ficha ili baba yao asione bwana. Kwa sababu pia Amanda alikuwa ameibiwa simu na mkoba wake alivyoenda nyumbani kwa kina TK. Kumbe bwana TK alikuwa amempa simu ya kuweza kuwasiliana naye. Na Teacher Khalid alivyorudi shuleni akachukua mkwanja wake kutoka kwa bwana TK kama kawaida yake, hajaacha zile mbanga zake. Lakini tena huko shuleni kwa kina Amanda, Amanda akagongana na bwana Jaden. Walikuwa wakienda kwenye darasa la maigizo ambako alikuwa anafanya mazoezi kwa ajili ya kuaudition kwenye nafasi ya kuongoza kwenye igizo fulani. Na siku ile marafiki zake wale walijiona kama wao ndo watapata ile nafasi ya kuwa lead kwenye igizo bwana. Lakini upande wa pili sasa tunaona mawasiliano yameanza kati ya kijana wetu mtukutu pamoja na mrembo wetu wa kishua. Wana chati kila dakika yani, mapenzi mubashara, mapenzi ndindindi. Marafiki zake wakaanza kumcheka bwana kuhusiana na bwana TK. Lakini muda huo huo Jaden akiwa na washikaji zake yani, wakawa wamepita pale. Na Kayla akasema kwamba yani ninampenda sana huyu jamaa, he is my future husband, mbele ya Amanda. Na yule jamaa alikuwa anaonyesha kabisa interest kwa nani? Kwa Amanda. Lakini hao wakaendelea kugongana gongana, kukutana kila mara kwa mara. Upande wa pili tunaona TK pamoja na Simi, ushikaji wao ukaanza kuwa mkubwa zaidi. Siku moja akamkuta nyumbani kwao, akamkumbatia na nini, kwa sababu binti alikuwa analia. Akamwambia usijali, mimi nipo kwa ajili yako. Na Simi akawa anawahadisia marafiki zake yani furaha yake yote. Na waliendelea hadi wakawa wanacheza karata na nini, unajua. Na bwana TK akaanza kupotezea simu za Amanda bwana, akawa hapokei tena. Si yeye anajikuta akishua. Sasa upande wa pili shuleni kwa kina Amanda, Kayla akamfuata bwana Jaden na kumwambia hey Jaden, sijui na nini na nini, mimi nakukubali sana. Lakini mwamba akamwambia sikiliza, mimi I'm taken, ninaye mrembo mwingine anayenipenda. Kayla akamind sana. Sasa siku ile bwana, katika klabu ya maigizo sasa, bwana Jaden naye akawa amefika pale na akawa amechaguliwa kuwa yeye ndiye wa kiume atakayeongoza, yani atakuwa mwigizaji kiongozi, yani ambaye atakuwa anacheza na mdada kiongozi, unaona? Yani vitu kaa hizo. Na Kayla akawa amefurahi sana kwa sababu yeye ndiye aliyemkaribisha bwana Jaden kwenye maigizo, lakini kwa sababu alijua kwamba yeye ndiye atakayekuwa lead female kwenye ile igizo, akawa amefurahia sana kwamba atakwenda kucheza na bwana nani, na bwana Jaden. Lakini akapigwa surprise surprise pale, kwa sababu mwalimu akamchagua Amanda kuwa ndio lead kwenye lile igizo bwana. Oya, patamu hapo. Lakini Jaden akawa amechukulia ile opportunity kuwa karibu zaidi na nani? Na Amanda. Lakini Amanda hakumpa airtime hata kidogo. Lakini muda wa chakula sasa, Kayla alimind, hakutaka kabisa Amanda akae pamoja na yeye bwana. Akachukua begi lake na kuliweka kwenye kiti. Amanda ikabidi atoke, akaenda kukaa na yule msichana ambaye alikuwaga adui yao awali pale. Wakawa wanacheka kweli hao marafiki zake. Sasa wakiwa kwenye darasa la mziki, Amanda na Kayla wakaanza kubishana pale na kugombania gitaa hadi teacher akawafukuza wote wakatoka nje. So Kayla akaanza kumuuliza Amanda, unanitakia nini wewe malaya? Ukawa ni ugomvi yani kati yao. Sasa Amanda akati na Jaden wanafanya mazoezi kwenye script yao sasa, mara wakawa wanashikana mikono na nini, mbea mmoja akawaona bwana. Lakini upande huku wa pili nyumbani kwa Henry, na akawa amegundua kwamba mkewe ni mjamzito bwana. Walikuwa wamefurahi sana yani. Lakini upande wa pili tunaona Jaden na Amanda wamekutana tena kwa mara nyingine. Na Jaden akamwambia Amanda, nakupenda sana. Amanda akashtuka, akamwambia sikiliza kaka, mimi nina boyfriend tafadhali. Sasa Amanda alivyorudi nyumbani, akampigia simu TK na kumwambia TK, sikuelewi. Kwani mimi na wewe ni nani? Kwa sababu tunahangaika hangaika hata sikuelewi. TK akamwambia Amanda, unaweza ukawa girlfriend wangu. Amanda alishangilia na kurukaruka na kusema ndio, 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 ndio. Yes, yes baby. Mimi ni wako kuanzia leo. Yaani mambo yote aliyoyafanya kumbe alikuwa hata sio wapenzi wapuuzi ya. Upande wa pili lakini tunaona TK siku moja akamuokoa Simi kutoka barabarani ambapo alitaka kugongwa na nini? Na bodaboda. Si unajua bodaboda wanavyoendesha vibaya. Oya, akaenda kuhadisia marafiki zake darasani. Anaambia kanidaka hivi yani utafikisha alkani. Lakini upande wa pili Jaden akawa amenunua Macho matatu mwanangu mpya anataka kumpa Amanda amuhonge. Kuna watu wana roho ngumu jamani, unaonga macho matatu. Macho matatu milioni kadhaa hapo, ujue unaweza kununua gari kwa macho matatu najua. Anyway, lakini udemu akagoma bwana. Upande wa pili TK na Dogo T wakawa walikamatwa nje bwana, wakapewa adhabu. Sasa tunaona Simi anampelekea maji nani bwana TK, lakini teacher anamuona anamwambia wewe nenda darasani. Sasa bwana Dogo T anaanza kumcheka TK pale, lakini TK anaambia kijana tulia wewe, unacheza na miguu yote kulia kushoto, yani kama chama. Upande wa pili sasa Amanda pamoja na wenzake wako kwenye narudia, Amanda pamoja na wenzio wakiwa kwenye mazoezi sasa ya igizo lao, akiwa na Kayla wanabishana, yani hiyo ni script sasa. Kayla akamtandika bonge la mkofi bwana, kila mtu akashtuka, hey, Kayla akasema jamani, natafuta uhalisia hapa, bila kufanya hivi uhalisia unakuwa haupo. Na baada ya mazoezi kama kawaida, Jaden hakusita kuendelea kumng'ang'ania mtoto mzuri bwana. Amanda akamwambia sikutaki bwana, mimi hapana. Lakini baadaye tunaona Kayla pamoja na rafiki yake wanamwambia Amanda, Amanda tafadhali ukae mbali na Jaden. Lakini Amanda akasema hey, sikilizeni, siwezi, sitoweza na sitokuja, haitokuja kutokea. Lakini TK na Simi wakaendelea kuspendi muda pamoja kwa muda mrefu sana, na Amanda alikuwa akimpigia simu wakati mwingine TK hapokei. Sasa siku moja akawa amepata habari mbaya sijui ni mbaya, sijui ni nzuri. Wazazi wake wakawa wamemwambia kwamba tunatarajia kupata mtoto. Amanda hakufurahia, akachukua simu yake na kutaka kumpigia bwana TK amlalamikie aliye kwa bebi. Oya, nani akapokea simu? Kisieni hapo. Simi akapokea simu. Halo, wewe nani? Lakini sasa upande wa pili marafiki zake na Amanda wakatengeneza mpango pale. Wakasema kwamba tujifanye tunaenda kuwa rafiki yake, lakini baadaye tunampiga bonge la bomu. Wakaenda wakamuomba msamaha kweli na wakamwalika kwenye picnic ambayo wataenda sehemu bwana. Sasa Amanda akiwa nyumbani akasema, mama bwana, mimi sipendi bwana, huyo mtoto atachukua nafasi yangu na atajifanya yeye ndio mimi na nyinyi mtanisahau mimi. Mamake akamwambia hakuna kitakachobadilika mwanangu, usijali, huyu mdogo wako tu, na kwanza bado hajazaliwa. So upande wa pili tunamwona Kayla akiwa anamwalika Jaden kwenye picnic na yeye aje na kumwambia kwamba Amanda atakuwepo huko, na akatumia simu ya Amanda kumtumia message bwana nani, bwana TK, na kumkaribisha kwenye nini, kwenye picnic pia, bila Amanda kujua kwamba TK naye mfeje amealikwa bwana. Na baba yake akawa amemruhusu Amanda kwenda kwenye picnic, akawa amefurahi sana. Lakini upande wa pili sasa TK akawa anawahadisia wenzake kuhusu Amanda, na rafiki yake Simi akawa amesikia, akaenda kumwambia Simi taarifa za bwana TK. Lakini Simi akasema, bwana we, achana mambo ya Amanda, mimi na TK tuna spend time together kila dakika, tuko pamoja muda wote. Amanda nani hata haonekani, hata hawakutani, mwache aendelee kumsema. Sasa ilipofika siku ya picnic, tunaona Amanda na Jaden wakawa pale wanacheza, kwa sababu marafiki zao wakamwambia, haya Amanda na Jaden tunataka tuwaone mkidance, wapige tango. Unajua ile kucheza kwa tango wanasema mnakuwa mmeshikana hivi afu mnacheza fulani hivi. Bahati mbaya wakawa wameanguka bwana, na wameangukiana pale. Oya, oya, oya. Muhuni akatokea pale bwana TK akiwa amekula shati lake fulani hivi la church na laba fulani hivi la bamtoni. Amanda akashtuka na kumuuliza, oya, umekuja kufanya nini hapa? Akamwambia, si umenialika wewe? Au sio wewe ulionialika? Umenialika ili uje uniumize moyo wangu eh? Amanda alikaa hana idea kwamba alifanya hicho kitu. Akamuonyesha message. Akawa amegundua kwamba ni Kayla kumbe. Lakini TK akasema, hivi Amanda, una act hivi kujifanya ukutaka mimi niwe hapa kwa sababu uko mbele ya marafiki zako na unaona aibu kwa sababu yangu mimi na umaskini wangu au vipi? Amanda akawa amekasirika sana. Akamwambia, oya sikia, tuachane basi kama vipi. TK akasema, Amanda unaachana na mimi? Akamwambia ndio, nimeachana na wewe kuanzia sasa. Lakini nyumbani kwa kina Amanda, mama yake akawa ameshtuka kuona boksi la kitochi bwana. Akasema, aya, huyu mtoto kumbe amekuwa na simu kipindi chote tangu aibiwe simu na anachati. Na Amanda akaanza kupigana na nani? Na Kayla kwa kile alichokifanya. Vurugu ilikuwa mbaya sana pale. Jaden akamchukua Amanda na kumrudisha nyumbani bwana. Na ili anaenda kumshusha nyumbani wakiwa kwenye ndinga moja matata sana ambalo kijana wetu hawezi kulipata. Jamaa akaanza kumchum pale mwanangu. Kama lita mbili hivi akazinyonya. Lakini usiku ule Amanda akiwa nyumbani kwao akawa hawezi kulala kwa sababu ya ile kisi bwana. Lakini upande wa pili TK moyo unataka kuchomoka bwana, analia mbaya. Mama, moyo wangu unataka kuchomoka. Mama, moyo wangu unataka kuchomoka. Mama yake akamwambia Amanda, hii simu umeitoa wapi?
Amanda ikabidi amwambie ukweli mama yake simu ilikotoka. Na mama yake akasema naichukua hii simu, naenda kuirudisha kwa bwana TK. Basi wakawa wameenda nyumbani kwa kina TK na kurudisha simu yake. Na walipofika nyumbani, Henry akamsurprise mwanae na kumpa iPhone mpya toleo jipya macho matatu. Alifurahi sana yani. Sasa Amanda alipokuwa shuleni, Kayla akamwambia Amanda, kunipotezea mimi haitokusaidia. Akasema hebu niacheni nyie, akasepa. Lakini bwana TK naye hata simu na kwenda kumzingua. Simi, kwa nini ulichukua simu yangu na kuongea na Amanda? Amanda ameachana na mimi kwa sababu yako wewe. Umefurahi eh? TK akiwa nyumbani kwake anaumia sana. Na akawa anakumbuka yani siku ile ambapo binti alimkimbilia kihindihindi na kumkumbatia. Na Simi akawa amekuja hapo muda huo kumwambia kwamba nimekuja kwa ajili ya kuachana na wewe, kukata urafiki. Hatujawahi kuwa kwenye mahusiano kwa sababu hujawahi kunichagua mimi. Kila siku namchagua huyo Amanda, Amanda ambaye hata hayupo karibu. TK akasema wewe tulia kwanza. Akamsogelea mtoto mzuri na kuanza kumnyonya mate. Akanyonya kama lita 3-4 hivi fulani. Hadi dada yake TK akasema, "He, TK. Oya jamaa." Lakini bahati mbaya jioni ile ile Amanda akampigia simu, wakarudiana tena. Sasa huku shuleni kwenye maigizo, Kayla akaweka dawa kwenye nini? Kwenye maji ya Amanda. Amanda alivyoanza kunywa yale maji bwana, tumbo la kuharisha likambana akiwa katikati ya igizo bwana, na akajichafua. Alivyoenda chooni bwana, TK akachukua jezi yake ya mpira nini akaenda kumpatia avae bwana, na akawa anamkumbusha ile chumu yao waliyofanya siku ile. Na Amanda akaenda kuwaambia wazazi wake, wazazi wake wakaja moja kwa moja kuonana na principal kulalamika, na mkuu wa shule akasema tunaendelea kufanya investigation, tutakapomkamata aliyefanya hilo tukio basi tutawataarifu. Lakini upande wa pili Simi ameanza kupokea barua kutoka kwa kijana anayempenda na yeye sasa, lakini hajui ni nani. Marafiki zake wakawa wanampamba pale, yani wapambe mbaya yani, unajua. Sasa baba yake akamwambia Amanda, sikia mwanangu, hauendi tena ile shule. Lakini Amanda akasema baba niache, mimi ninakwenda kupambania vita yangu mwenyewe na nitaishinda. Sasa ilikuwa ni vita kweli, vita mura. Amanda alipofika shuleni siku ile akakuta wamemwaga tomato kwenye kiti chake bwana, na Kayla anacheka vibaya mno. Lakini baadaye bwana Jaden akawa amemfuata Amanda kwenda kuongea naye, akamwambia Amanda, bwana wewe uikumbuki ile chumu bwana, lakini nataka nihamie darasani kwenu pia ili niwe karibu na wewe. Lakini akamwambia tafadhali usihamie darasani kwetu. Akamwambia lakini kuna mtu ashaye kunifanyia hivi na ndio huyo peke yake ambaye nahisi ninampenda. Sasa wakati wa lunch pia Kayla kama kawaida anaendelea kumkorofisha Amanda. Siku hiyo akammwagia chakula bwana mwili mzima. Jaden akaja pale na kumuokoa Amanda na kumsaidia bwana. Sasa siku moja akawa amewategea pale wakiwa wanamzingua na anaongea nao, kumbe amewarekodi bwana. Na akasema hiyo audio niliyorekodi na kwenda kumuonyesha principal, ili ijulikane ni nani aliyeniwekea sumu. Sasa hapo ikawa ni kimbembe bwana. Sasa wakati anatoka anaenda kwa mkuu wa shule, wakawa wamemvuta na kumuingiza maabara. Wakawa wanampokonya simu yake sasa. Wanagombania begi lake ile, wanagombana wanagombana wanagombana. Wakamsukuma, akajigonga kwenye jiwe la maabara mwanangu, akaanguka chini. Wameua. Wakawa wameua. Oya, wameua mwanangu. Wakakimbia pale kuondoa ushahidi, na simu yake wakawa wamechukua ili wakafuta ushahidi pia. Na hapa ni mwisho wa hii movie. Hebu tuambieni hapo chini tena, nataka kupata uhakika kama mnapenda movie za Kinigeria au vipi. Kama mnazipenda basi nipeni taarifa ili niendelee kuchanganya changanya hapa pia. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment hapo chini, kushare pia.